Amenitendea. Oh, amenitendea. Oh, amenitendea. Oh, the final say. Oh, we say, the final say. Oh, is the King of Kings.
Kweli wewe ni Baba, twakuabudu, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Imba hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Baba, tunasema hakuna kama wewe.
Glorify your holy name. We praise your name. We confess that you are great. There's none like you, Lord. No one comparison. You are like you. We glorify forever. Oh, Masekia Badusa, Yazika Badusi Alaba, Yasuka Bakabodia Kaba. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu wa kweli. Wewe ni Mungu mweza. We glorify your holy name. Hakuna kama wewe. Hakuna mkombozi kama wewe. Hakuna Bwana aletaye kama wewe. Hakuna inuaye kama wewe. Hakuna aponyaye kama wewe. Hakuna abadilishaye kama wewe. We give you all the glory. We give you all the praise. We give you all the honor. Oh, zika makula ba. Zeku pakandi ya makula ba. Yakula badosi ya kala ba. Yasuka pakandi ya ba. Kwa moyo wangu wote,
Sema asante kwako Masia, nashukuru kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Masia, nashukuru. Kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Masia, nashukuru. Kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Masia, nashukuru.
moyo wangu wote Bwana. Baba, tunakushukuru, asante. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo. Kuna atendaye maajabu kama wewe? Hakuna Bwana, bali tunasema ni asante, bali tumefika. Umekuwa Ebeneza, umekuwa Bwana jiwe letu la pembeni, umekuwa Mwokozi, umekuwa kimbilio letu, umekuwa ngao yetu. Bwana nakushukuru, asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako. Ningependa kila mtu uchukue nafasi umshukuru Bwana. Amekuwa mwema kwako, amekulinda hiyo miezi yote 8 7 imeisha. Bwana amekuwezesha. Kama si Mungu amekulinda, kama si Bwana amekuwa upande wako, kama hata watu waovu wangekumeza ukiwa hai, lakini Bwana amekuhifadhi. Uovu ambao ulipangiwa kupata nafasi. Ningependa twende mbele za Bwana moyo shukrani. Amekuwa upande wako, amekupa uzima, amekupa kuwa hai. Una sababu ya kumshukuru. Baba, nakushukuru asubuhi ya leo. Kila sababu Bwana ya kushukuru. Nina kila sababu ya kuabudu na kila sababu ya kusema asante. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante Bwana kwa ulinzi wako wa ajabu. We give all the glory. Kwa moyo wangu wote Bwana kushukuru, kwa moyo wangu wote nasema ni asante. Kama si wewe Bwana ingekuwaje? Kama si wewe tungekuwa wapi? Kama si wewe Bwana. Oh, we give you all the glory. We thank you, mighty God. We thank you, King of Glory. Thank you for preservation. Thank you for your blessing of good health. Thank you, Lord, you kept each one of us. Thank you, For fighting our battles. Thank you for men healed. I thank you, Lord, for lives you transformed. Thank you, my Father. Oh, masheka labakosi. Yokopa handa na bizi ya kula mada. Yeleka padida dosa ya laba. Yokopandia bakula. Yozoko popodia tena. Yakala manos yaka. Yakuka pandia. Yokakula manos yaka. Yero kosi yaka. Yokopa tena. Wewe mwema Bwana, nakushukuru. Wewe mwaminifu na kuabudu na kutukuza mfalme wa ajabu. Asante Bwana, asante Bwana. Bwana ni asante, asante Bwana. Hata kwa kipindi cha hiki ambayo miezi 5 imebaki, nasema ni asante kwa milango mikuu itafunguka. Asante kwa miujiza, asante kwa ishara, maajabu, asante kwa milango mikuu, asante kwa majira mapya. Nakushukuru Mwokozi, ninakushukuru Bwana. Bwana ninakushukuru, Bwana ninakushukuru. Naomba Bwana hata kwa kila mmoja wetu, kama kuna chochote ambacho kinaweza zuia utufikie miongoni mwetu, naomba Bwana kitubu ukatusamehe. Samehe kila mmoja, samehe kila uovu, kila udhaifu, kila dhambi anayesababisha mmoja wetu Bwana asipokee kutoka kwako ya majira. I repent on behalf of each one of us. Forgive us and cleanse us as a church. And Lord, empower us, elevate us, that we may receive from you this season for the glory and honor of your name. You are faithful, we love you. We praise your holy name. Thank you for every one of us. I pray they shall be great, they shall be mighty. Every one of us, Lord, shall receive a blessing from you. Let your name be glorified forever. This night, grace us to watch, to pray, to wait on your God. And none of us will miss the timing. None of us will regret. I thank you and I bless your holy name. See all the glory and worship. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Hallelujah. Pigia Bwana makofi. Unaweza yote. Kile.
Unaweza yote. Oh, kile, kile, kile. Kile nachojua umeamrisha vinakamilika.
Amen. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Napenda usalimie jirani yako, mwambie karibu kwa mwezi mpya wa 8. Mwambie huu ni mwezi wako, utabarikiwa zaidi. Aya, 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 aya. Muonyeshe furaha ya mwezi wa 8 ambao itakuwa ni mwanzo mpya kwa maisha yake. Nasema itakuwa ni mwanzo mpya kwa maisha yako. Mambo makuu yatatendeka haya majira. Amen and amen. Glory to God. Salimia huyo mwingine. Napenda vile wao pendo wanafanya. Salimia mtu mpaka asikie amesalimika, mpaka afurahie. Ay, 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 ay.
Amen.
Napenda hii andiko.
Amen.
Mpaka asikie amesalimika. Amen. Glory to God. Asante kwa Bwana wabariki. Pigia kwa makofi mazuri. Oh, Jesus. Amen. Asante sana. Na ninafurahia sana kuwaona nyinyi wote. Ay, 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 asante sana, Bwana awabariki. Nyinyi mashujaa na mnaenda mbali. Amen. Asante Pastor kwa neno, umebarikiwa sana. Sijui nisemeje, lakini nasema utukufu kwa Bwana. Amen. Asante pia kwa viongozi wote wenye wako hapa, deacons, asante sana, Bwana awabariki sana. Kila kiongozi apigie makofi mazuri. Na kila mshirika wa nyumba ya Bwana, wewe ni wa maana sana, wewe ni shujaa na unaenda mbali. Hallelujah.
Amen.
Now let us honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred and Mama Rita. Let's put our hands together in honor of the grace. Amen. We shall forever be grateful to God for the grace. Amen. The gift of parents ni baraka kubwa. Amen. Ningependa huyo jirani yako, kama kuna kiti kwa mbele yake asiketi kama kuna kiti, lakini akifika kwa hicho kiti atakuwa ameruhusiwa kukaa, lakini bado kuna kiti.
Anaweza tu akasimama mpaka, lakini wewe ukifika mbele unaweza ukaketi. Amen. Na usiketi peke yako, haswa hapo nyuma. Usiketi peke yako, nataka kwa ilisho nasema hapo nyuma tuje mbele na uhakikishe umekaa na jirani. Alafu mimi nitakuwa na observe, nikiona sasa niko sawa. Sitaki kushauti, nataka tu nifundishe kidogo. Nataka nifundishe kidogo na sitaki unipe kazi ngumu, nataka ukuwe na jirani ukimwambia mwambie ananisaidia kuhubiri. Amen. Hallelujah.
Amen.
Asante Bwana. Sijui kwa nini nafurahia hivi, lakini nafurahia sababu ya majira.
Amen.
Asante Bwana. Maandiko nasema hivi, the book of, nianze mahali. Acha tusome Numbers chapter 14 verse 3. Numbers chapter 14 verse 3. Tukifika pale tuseme amen. One to go.
Why has the Lord brought us to this land to fall by the sword, that our wives and children should become victims? Would it not be better for us?
Hebu tuanze tena.
Why has the Lord brought us to this land to fall by the sword, that our wives and children should become victims? Would it not be better for us to return to Egypt?
Verse 22.
Because all these men who have seen my glory and my miracles which I did in Egypt and my great have tempted me.
And have tempted me now these 10 times and have not hearkened to my voice. Surely they shall not see the which I swore unto their fathers, neither shall any of those who provoke me to see me. But my servant,
Because he had another spirit with him and hath followed me fully, him will I bring into the land whereto he went, and his seed shall possess it.
Verse 31. Verse 31. But your little ones whom you said,
Them will I bring in, and they shall know the land which you have dispersed.
Hebu turudie hiyo verse.
But your little ones whom you said should be a prey, them will I bring in, and they shall know the land which you have dispersed.
Umekumbuka tumeanza verse gani? Tupeleke ile verse tumeanza. Ndio turelate, tupeleke ile ya kwanza na tusome ya mwisho. Verse 3 nasemaje? And why has the Lord brought us to this to fall by the sword, that our children be prey? Ehe. Kwa hivyo kufika pale tunaelewa ni wanaume wanalalamika na wanauliza, why hath the Lord brought us to this land to fall by sword, that our wives and our children should be a prey? Verse 31, naye Mungu anajibu anasema hivi, your little one whom you say they should be a prey, I will bring them in, and they shall know the land which you are despised. Kwa hivyo kulingana na Mungu walidharau, si ni kweli? Deuteronomy chapter, acha nianze chapter 1 na nimalizie na chapter 34. Chapter 1. Tusome sisi wote. This which Moses spoke unto all Israel on this side of Jordan, in the wilderness, in the plains opposite Red Sea, between the Paran and the Tophel and the Tabernacle, Hazeroth and Zar.
Are the words which Moses
Ba.
How many days? There are 11 days journey from Horeb by the way to the Mount of Seir unto Kadesh. Verse 3. Mark those words. It came to pass in the 40th year, in the 11th month, on the first day. Hebu inasemaje? And it came to pass. Hebu tupe Kiswahili. Mwaka wa 40 mwezi wa 10 na siku ya ngapi? Yaani mwanzo wa Novemba. Mwaka wa 40. No, yaani ilikuwa ni mwaka unaisha wa 40. Aha. Ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11 siku ya kwanza ya mwezi. Musa akawaambia wana wa Israeli. Tusome.
Kama yote aliyopewa na Bwana ya kuwaamuru.
Hebu twende verse 34, verse 6. Deuteronomy verse chapter 34. Hapo hapo tu, verse chapter 34. Aha. Nasemaje? Kwa Kizungu itatusaidia vizuri. Aha.
And buried him in a valley.
Aha. Aha. Verse 7, 8, 9, 7. And Moses, good. Moses was,
120 years.
when he died, his eyes was not dim, nor his natural face abated. Verse 8. And the children, nataka, let us mark these words. And hapo, And the children of Israel,
Wept for Moses in the plains of 30 days.
how many days? Mwezi mzima, si ni sawa? 30 days of mourning. So the days of weeping, of mourning for Moses were ended. Verse 9. And Joshua the son of Nun was this. And Joshua the son of Nun was full of the spirit of wisdom. Why? For Moses and done what?
And laid hands.
Hiyo inataka kufanana na ile verse ametufundisha Numbers 27:23.
Yes.
Numbers inataka kufanana, si ni kweli?
Yes.
Joshua was full of wisdom for Moses and laid hands on him. Na pale Numbers tunaambiwa Musa, Mungu alimtayarisha akamwambia mwekelee Yoshua nini? Hebu tupe hiyo inasema hivyo. Ilikuwa 27:23 ama ilikuwa 18. Hebu tuwekee tuone. Ilikuwa Numbers nakumbuka.
Numbers 27 verse 8.
23:19. 27:18. Inasemaje 27:18?
And the Lord said unto Moses, Take thee Joshua the son of Nun, a man in whom is the Spirit, and lay thy hands upon him.
Lord said unto Moses, Take thee Joshua.
Amen. Asante. Asante sana. Nataka nipe ujumbe kesho sababu sihubiri sasa, sihubiri, nataka tu tuombe. Kwamba the wilderness period is over. Amen.
Amen.
Wakati wa kukaa kwa majira ya jangwa imeisha. Sema amen.
Amen.
Maandiko hapa tumesoma, ama nataka nianze mahali. Unajua Mungu amedrop kitu tu, nimefika pale. Sikuwa nataka kuhubiri, sikuwa nataka wengine they do it. Lakini kaanza kuomba and God dropped something in me.
Kaanza kuangalia Deuteronomy. Na maandiko inasema hivi kwamba Mungu alikuwa amewapea nchi. Na ukisoma hii Deuteronomy hapo mwanzo imeanza kuvunia mambo ambayo siku wanajua kwamba kumbe si Musa alitokana na idea ya kutuma watu, ni watu walimwambia, walimshawishi viongozi, watu wakamjia wote wakamwambia hivi. Hebu tupeleke Deuteronomy 1:1 nifundishe kitu kidogo. Watu walimkujia wakamwambia ile nchi next verse, wakamwambia verse 4 hapo, wakamtuma wakamwambia tuma watu wakapeleleze nchi, viongozi. Aha. Na walipomwambia, next verse, walipomwambia yeye anasema on this, akatuma watu, next verse. Verse gani? The Lord said, aha. Aha. Aha, next, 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 next. Tunaenda mahali. Okay, tutasoma hiyo ina haraka sasa. Lakini utasoma hiyo yote utaona walimjia wakamwambia tuma watu wakapeleleze. Musa anaelezea. Na alipotuma watu, maandiko yanasema walileta ripoti yenye sio. Na walipoleta ripoti, naomba kila mtu tabia tena sababu sitahubiri, nataka kuonyesha kitu alafu tuombe. Alipowatuma wakaenda wakaleta ripoti yenye sio, ama wakaleta ripoti ambayo ilifanya watu mioyo yao ivunjike na iyeyuke na watamani kurudi. Na walipofanya vile, warudi wapi? Misri. Na baada ya kutamani kule, kuna kile kilio walisema, na wakasema, je, Mungu ametuleta hapa ili tufanyike mawindo, ili tuishe na watoto wetu na wake wetu wakuwe kama mawindo. Lakini Mungu kuna kitu anajibu, anasema wale ambao mlisema watakuwa mawindo, wale ambao mtaona kana kwamba mliona kama nyinyi ndio mnawahifadhi, hao ndio nitawahifadhi, na nyinyi ambao ile nchi ambao mmempuuza nitawapea wao. Amen.
Amen.
Hebu nipeleke pale Deuteronomy nifundishe kitu alafu niende mahali kwa nataka kwenda. Peleke, sorry, Numbers. Numbers. Maandiko inasema na Mungu akasema verse 22, 22, 23, 24. Na Mungu akaongelesha akisema hivi, chapter 14. And the Lord, verse 22, because all the men who have seen the glory and my miracle which I did in Egypt and in the wilderness have tempted me now these 10 times. Wale watu ambao walikuwa wameona na macho yao kile ambacho Mungu alikuwa ametenda Misri kwa Farao mwenye uwezo, walikosa imani naye na wakamjaribu. Anasema wale watu wote waliona na macho, they saw my glory, wakaona miujiza which I did in Egypt, na hata nikiwa jangwani wamenijaribu na hawakusikia sauti yangu. Akasema hao wote, akasema hawatapokea. Sasa nikuonyeshe kitu hapa. Mimi nataka next verse. Mungu amekuleta hapa Nyali West kwa ajenda nzuri na ajenda kubwa ya kubariki zaidi. Sema amen. Na sababu amekuleta kwa ajenda, anatuonya kitu tumakinike zaidi. Sasa nieleze vizuri. Mungu alikuleta JCC ili ukuwe tofauti na wale wengine. Hallelujah. Na the more you get exposed to the things of God, the more dangerous it becomes. Kuna kitu naweza fanya ama wewe unaweza fanya na mkafanya sawa sawa na mtu mwingine wa dini, na huyu mtu wa dini kwake isiwe na effects, lakini kwako ikawa ndio mwisho wao. Why? Ile knowledge ama ufahamu uko nao, the same degree God ndio Mungu anatutakia tumakinike zaidi. Haleluya. Akasema wote ambao waliona utukufu. Kwa hivyo kila wakati Mungu alikuwa anafanya muujiza, wakiona ilikuwa ni somo.
Wakiona kitu imefanyika ambayo si ya kawaida, ilikuwa ni level Mungu amewainua. Na kwa hivyo wakirudi nyuma wafanyike kama hawajakuwa, inamkasirisha Bwana na judgment inakuwa rahisi kwa watu kama wao kuhukumiwa. Na kisha aka execute judgment akasema hao wote ambao waliona, hao wote ambao walionyesha uwezo wao na wakapungukiwa, ikafika kiasi kwamba ikata tamaa, akasema wataona. Na akasema kwa siku 40 ambazo walienda kupeleleza nchi, kila mmoja itapewa mwaka mmoja. Na akasema miaka 40 watakaa jangwani mpaka wote waishe. Na akasema hao watoto ambao walisema watakuwa mawindo, hao ndio watapewa ile nchi. Sema amen.
Amen.
Sema amen kama jirani hajalala.
Amen.
Sasa nataka tuangalie mambo mawili hapa, alafu nikuonyeshe nataka kuonyesha. Mungu alisema only 20 years, wale ambao wako chini ya miaka walikuwa miaka 20 na kwenda juu. Watu only 20 years and below wenye walikuwa wametoka Misri ndio waliona, walifika kwa ile nchi ya ahadi. Sawa sawa? Si ni sawa sawa?
Eh.
Sasa acha tujadiliane pamoja. Najua ulifuata hesabu vizuri sana. Nataka unisaidie. Amen. Kama utanisaidia hesabu, weka mkono juu nione. Amen. Hapa kuna mathematician. Sasa kama wale ambao wataona ile nchi ya ahadi ama watafika ni wale wako na 20 years. Na hapa jangwani ni wale wametoka ni wale wako 20 years ama 19, 20 years below. Na hapa jangwani wamekaa 40 years. Kwa hivyo yule ambaye ni mzee zaidi ako na miaka ngapi amefika jangwani?
60 years.
Asante. Hey, kumbe hapa niko na watu wa hesabu. Kwa hivyo wale ambao wamefika kwa nchi ya sasa tupeleke Deuteronomy, tumefika hapo, tunaweza sasa anza mahali pazuri. Wale ambao wamefika kwa ile nchi ya ahadi, chapter 1. Wale Mungu, verse 2, wale Mungu, Musa anaongelesha, maandiko nasema ilikuwa ni mwezi, ilikuwa there are 11 days journey. Ilikuwa ni safari ya siku 11. Mark that word. Ile safari yote ilikuwa ni siku 11, lakini imechukua watu 40 years. Difference sio distance. Distance ni heart condition. Kumbe kitu ambacho kinaweza fanywa na 11 days journey inaweza tembewa miaka 40. Okay, hebu tuende pale next verse. Na maandiko nasema it came to pass baada ya mwaka wa 40, sawa sana la Mungu vile alisema kwamba mtakaa miaka 40, na wakati miaka 40 iliisha, after miaka 40 ilipoisha, it came to pass. Haikuwa imeisha, ilikuwa ni 39 years imeisha, ilikuwa ni mwaka. It came to pass in the 40th year, mwaka wa 40 ukiwa karibu kuisha, sawa, ukiwa Novemba, si ni sawa?
Mm.
Mungu akajua kuna kitu nilisema kwamba after 40 years hao watu wataingia kwa nchi ya ahadi. Na kwa hivyo Musa akasimama kubariki watu sababu amejua majira yake imefika ya neno la Bwana kutimia, na akawaita siku moja kama vile tuko hapa. Hakikisha jirani hajalala asikose, hii ni ya muhimu sana, ndio itatusaidia kuomba. 40th year akawaita Novemba siku ya kwanza. Why Novemba siku ya kwanza? Ndio utaona. Kwa hivyo hakikisha nikuuliza utakuwa umemakinika. Kwa nini Novemba? Siku ya 10, siku ya kwanza ni siku ya kwanza ama siku gani? Ni siku gani? It came to pass the 40 in the 11th month on the first day. Nataka tuangalie vizuri hapa. Siku ya kwanza ya Novemba, si ni sawa? Novemba iko na siku ngapi? 30. Asante. Kwa hivyo siku ya kwanza ya Novemba Musa akaita watu na akaanza kuwahubiria. Akawaambia hivi, hebu tuone vile And spoke to the children of Israel unto all that the Lord had given him in the commandment unto them. Some wote.
After he had slain Sihon, the king of the Amorites,
Next verse.
on this side of the Jordan in the land of Moab, began Moses to declare,
The Lord
Our God spoke unto us in Horeb, saying, You have dwelt long enough in this mountain.
Pay attention hapo. Unaona hiyo hizo quotes. Aha, acha tuanze sasa. Amewaita, anaongelesha hiyo, hii ndio message. Go. The Lord our God spoke unto us in Horeb, saying,
You have long enough in this mountain.
Hapo hapo. Hao watu ambao wanaongeleshwa si wale ambao walikuwa Horeb. Anaongelesha watu ambao ni kizazi kipya kimezaliwa jangwani. Wale ambao pengine walikuwa hapa, they were 20 years, walikuwa watoto. Kwa hivyo wakati Mungu anaongea pengine hata hawakujua nini ilikuongelewa. Na kwa hivyo anakumbusha watu ambao hawakuwa kile aliongeleshwa yeye. Ndio wakati ambao wanaingia kwa nchi ya ahadi wajue kile ambacho wanahitaji kuifanya. Haleluya. Na akawaambia tulikuwa, kwa hivyo ni kama anawaelezea story. Tulikuwa mahali panaitwa Horeb. Na Bwana akatuambia tumekaa kwa huu mlima kwa muda mrefu. Na kisha Bwana akatupa maagizo. Sitaki hata niendelee pale. Kile ambacho ningependa ujue ni kwamba maandiko inasema wakati majira ilifika ya neno la Bwana kutimia, ilikuwa ni Novemba. Ilikuwa ni mwisho, ni mwanzo wa mwaka, ni mwaka ulikuwa umebaki mwezi mmoja. Tupeleke Deuteronomy chapter 34, tumalizie hii tuombe. Ilikuwa ni mwanzo wa mwezi wa Novemba. Na hiyo Novemba yote, verse 5, verse 4 inasemaje? Na hiyo, is it verse 4 or verse 7, sorry. Na hiyo Novemba yote, verse 7, verse 8. Hiyo Novemba yote kutoka Novemba tarehe 1 for 30 days tumefika December. For 30 days, unaona? Auone? Ah, soma uone. Go. And the children of Israel wept for Moses in the place of Moab for
And the children of Israel in the place 30 days.
Kwa hivyo Novemba si imeisha? Imeisha. Nani ameona vile imeisha? Sawa, acha nielezee. Acha nikuelezee vile imeisha. Hiyo yote inaelezewa Musa, ni message ya Musa ya mwisho. Hii Deuteronomy ni kumbukumbu la Torati. Na Musa anakumbusha kizazi ambacho hakikuwa numbers ikiandikwa, ambacho hakikuwa si chenye kiliongeleshwa. Ni ule uzao Bwana alisema wataingia, na alisema wataingia specific time, na ile time imefika, na kwa hivyo anawaita akiwaaga, sababu majira yao kuingia imefika, na yeye anajua ataenda. Ukisoma Deuteronomy chapter 1 yote utaona vile Mungu alikuwa amemwongelea. Hata hiyo numbers alikuwa anajua hataingia, alijua hataingia. Na kwa hivyo amewaita na anawapea maagizo ya mwisho. Kisha chapter 33 nafikiri anawabariki, akawabariki wote. Kisha chapter 34 ndio hiyo maandiko inasema Bwana akamchukua na akaiaga. And they mount, wakamulilia wakamuomboleza for 30 days. Kwa hivyo nafikiri sasa umeona vile tu mwaka umeisha huo. Na vile Novemba hiyo imeisha. Kwa hivyo tumeingia Disemba. Na hiyo Disemba ama huo mwezi wa 12 ndio Joshua sasa anaambiwa jitayarishe, kwa sababu hao watu utawaingiza kwa nchi ya ahadi. Kwa hivyo wakati majira imekaribia ya miaka 40 kuisha, Bwana naye alikuwa tayari kuperform his word. Sema amen.
Amen.
Wakati majira ile Bwana alikuwa amesema ilikamilika, Mungu alikuwa tayari kuhakikisha neno lake alichelewe. Na Na mimi nimekuja kukuambia hivi kwamba hao watu waliamka siku moja wakaitwa mkutano na Musa, yule ambaye alikuwa anajua, na akawaambia jitayarisheni, njooni, kuna kitu ambacho nataka kuwafundisha mpya. Majira imefika ya kuingia kwa nchi ya ahadi. Na wakati amewaambia hivyo, akaanza kuwafundisha mambo ambayo hawakuwajua, ambayo aliambiwa baba zao. Kwa nini anawafundisha? Sababu miaka 40 imeisha na majira imekaribia, ni Novemba, imebaki kama miezi miwili pengine ama mwezi na ili anamaliza ile ya kwake ili Bwana afanye ya kwake. Walikuwa wamezoea, wamekaa kana kwamba kile Bwana alisema ni kama hakitatimia. Wengine wafikiri hiyo ndio lifestyle. Hawa ni watu ambao hawakujua, wengine hawakujua Misri ni nini. Wakisikia watu rudi Misri hawajui hiyo ni nini, wamezaliwa jangwani. Na hata hiyo nchi ya ahadi pia hawajui ni nini. Na kwa hivyo Musa, hata hizo sheria wanafuata sababu walipata ikifuatwa, hawajui nini. Hawajui uhalisia wake ama hawajui uzito wake. Kwa hivyo zingine walizifuata kindini, lakini Musa amewaita hicho kizazi chote na akaanza kuwafundisha kabla hawajaingia kwa ile nchi, na akaongelesha mambo wale ambao walikuwa wamezoea kwamba maisha yao yote ni ya jangwani, wamezaliwa jangwani, wamekulia pale for 39 years, 40 years wako kwa wilderness. Na wale ambao walikuwa wamechanganya maisha mara mbili ni wale ambao waliona utumwa wa Farao. Na kwa hivyo ni ukurasa mpya ambao unafunguka. Na kwa hivyo amewaita na akawaambia, akaanza kuwaelezea, akawaambia kila ambacho Bwana alisema. Na miaka sababu imefika, majira imefika, akaanza kuwakumbusha. Na wale ambao walikuwa wanaona kana kwamba hii life hawajui hii safari hawajui itaendwaje. Hii safari ambayo mimi sijui walikuwa wanafikiriaje, lakini wakiulizana hiyo jihadi ama wakiuliza walikuwa wanajua haiko mbali sana. 11 days. Lakini ukawa ni kama wamefungwa macho, ni kama wanazunguka, wanazunguka. Lakini majira ilipofika, acha nikwambie mpendwa, majira ni ya nguvu sana. Sema amen.
Amen.
Majira ni ya nguvu sana. Ile ambayo Bwana alikuwa amesema, the judgment was lifted. Ama kile ambacho kilikuwa kimewafunga mahali pamoja kiliondoka. Sababu majira ilikuwa imefika. Na kwa hivyo Musa akawaita, na maandiko ndio hapo unaona baada ya pale Joshua anawaambia in 3 days time tunaingia. Na wale watu ambao walikuwa wanaonekana watakaa jangwani miaka yote wakaingia ile nchi Bwana alikuwa amesema. Na mimi nasema hivi, huu mwezi wa 8 mambo makubwa, hii mwezi wa 8, 9 mpaka Disemba kuendelea, mambo mengine ambayo ulipambana nayo miaka na miaka na miaka na miaka na ikakaa kama ni maisha ya kukaa kwa wilderness yataisha. Nasema huu ni ukurasa mpya Bwana amefungua kwa maisha yako, kwamba kutoka leo mambo yako ya jangwani imekwisha na unaingia majira mapya. Hauwezi ukakaa jangwani miaka yako yote. Hawa wapendwa walionekana ama walijiona kwamba watakaa jangwani miaka yote, lakini siku moja kama hii Musa akawaambia, akawaita mkutano. Kumbe ulikuwa ni mkutano wa kuwabariki ndio waingie nchi ya ahadi. Kumbe ulikuwa ni mkutano wa mwisho, sababu majira ile Bwana alikuwa amesema yalikuwa yamefika. Na mimi nimekuja kusema hivi, hii ndio Mungu amedrop kwamba majira yako ya kukaa kwa jangwa imekwisha.
Amen.
Usikae tena kana kwamba, anza kujitayarisha kuingia nchi yako ya ahadi. Anza kujitayarisha usiku wa leo kwamba ni siku ya kwanza, ni majira mapya yamefunguka, na huwezi ukakaa like normal, like every, ni majira mapya mpendwa. Kile unahitaji ni kujua kwamba Bwana hubadilisha mambo, inaitwa times and seasons. I like the way Daniel says. Anasema Ni Mungu ndiye anabadilishanga majira na nyakati, ama majira na nyakati ziko mikononi mwa Bwana. Na kwa hivyo Mungu akibadilisha, huenda kusiwe na kitu ambacho utaona ni tofauti, lakini ukishika hiyo katika ulimwengu wa roho na uiombe, uitambue, itaanza kutendeka kwa maisha yako. Na mpendwa, inachukua namba 1 kuelewa kwamba anything, kumbe utumwa ambao, kumbe jambo ambayo imekaa miaka 40 inaweza ikaisha. Na nikiangalia ina shangaa jinsi Mungu anasema na anafuatilia neno lake exactly at the end of, ama toward the end of 40 years. Unaambiwa mwaka wa 40. Mwaka wa 40, nasema miaka yako 40 ya jambo imeisha.
Amen.
Hawa watu, angalia hapa. Hawa watu wengine they suffered for the sins of their fathers. Wengine walikaa jangwani si kwa sababu yao. Wengine walizaliwa kule na wakakaa 39, 38, 37, 36 years of suffering si kwa sababu ya dhambi zao. Kama vile mambo mengine umepitia si wewe umesababisha. Lakini nimekuja kusema hata ile ambayo imesababishwa na watu ambao walitangulia, majira yake imekwisha.
Amen.
Hata ile ambayo ilisababishwa na babu wa babu, majira yake imekwisha. Hata ile ilisababishwa na walio lineage yako, hii ndio ujumbe yako kwa Bwana, majira yake imekwisha. Haiwezi ikaendelea tena. Kuna mambo ambayo yanatusumbua sababu wale walitangulia iko in our bloodline. Lakini hii ndio neno la Bwana. 40 years are over. Nasema miaka 40 ya jangwa imekwisha. Kama umekuwa kwa jangwa ya kupungukiwa, hiyo jangwa imekwisha. Kama umekuwa kwa jangwa ya vita, hiyo jangwa imeisha. Kama umekuwa kwa jangwa ya kupambana jambo lolote, majira mapya Bwana ameyaleta. Na si mimi nimemaliza. Simama kwa miguu yetu. Hiyo ndio prayer item. Sema amen.
Amen.
Hiyo ndio prayer item yangu. Hiyo ndio prayer item yako. Kwamba Bwana kama unaweza sikia, everything has a time limit. Hakuna kitu ambacho kinaruhusiwa kuishi forever in your life. Kila kitu kiko na time limit. Hakuna mambo, hakuna jambo ambayo inafaa kukaa kwa maisha yako yote. Hakuna jambo ambayo, hakuna mambo yanafaa kuwa ndio your lifestyle kama uipendi. Imewekewa mipaka. Sema amen.
Amen.
Na ile mipaka, hata nimalizie hapa. Ile mipaka ambayo Bwana ameweka ikifika mwisho, Bwana anasema ukichukua hii nini uirushe pale kwa hii mabati, itateremka. Ikifika pale mwisho, mpaka mahali mpaka umefika, itakuwa huwezi kukaa juu tena. Si ni kweli? Sababu imewekewa mipaka. Hivyo ndivyo mambo ambayo yamehangaisha mambo yako, Bwana amewekea mipaka. Lakini acha nikuonyeshe jambo. Ile mipaka ikiwekwa, tusimame sisi wote naomba. Unaweza mtu mwenyewe binafsi anaweza akaipostpone. Lakini naombea kila mmoja wetu usiku wa leo, hakuna mmoja ambaye imewekewa mipaka utaiongezea wanao. Hakuna jambo ambalo ni mbaya utaiongezea dakika iendelee. Kama majira yake imekwisha, unaitamatisha haraka.
Amen.
Acha nikwambie. Unaonanga ukiwa na okay, acha nitumie zile era za kitambo kidogo. Wakati, acha nitumie si kitambo kidogo yenye sisi wengi tunaelewa. Wakati Kibaki alisimama, sijui ilikuwa ni mwaka upi, akasema now I appoint Stephen Kalonzo Musyoka to be my vice president. Mambo yalifanyika kwa haraka. Within akawa na security mpya. Haikuchukua dakika minutes. Na kwa hivyo hiyo inakwambia nini? Ukisikia mambo yamebadilika, hauhitaji kuendelea kukaa pale. Kama yule bwana anaambiwa, mpaka anashikwa mkono anainuliwa. Ukijua majira yameshift, shift haraka. Jambo lolote ulipendi kwa maisha yako naiambia ni bye bye.
Kitu ambacho kinanitatiza hapa ni kwamba si hapa, ni kwamba their fathers, si hao wana, their fathers. Mungu alikuwa amesema miaka 400, miaka 400 ikiisha nitawatoa. Lakini hata ile miaka 400 ilipoisha, nafikiri the Egypt was so much in them kwamba walipostpone wakaiongezea duration na 30 years of suffering. Na hiyo inatuambia kwamba Mungu anaweza kulingana na kalenda ya Bwana, hii chapter ilifungika, lakini mtu akaendelea kukaa maisha ambayo si yake na Bwana alimaliza. Unajua mfalme Sauli alikataliwa na Bwana akakaa kwa ufalme kwa miaka, kwa miaka akiwa amekataliwa. Kwa hivyo kuna mambo mengine kulingana na Mungu yameisha. Acha nieleze vizuri. Kulingana na Mungu leo hii August 1st yameisha kwa maisha yako.
Amen.
Lakini kuna jukumu yako utambue, na ukitambua uanze kuiambia, nimetambua majira yako imekwisha. Lakini usipotambua yaendelea kupambana nayo yakiwa yameisha kulingana na Mungu. Na mimi ndio naombea kila mmoja wetu ya kwamba Bwana ametuambia ni majira mapya. Ni wewe ujitahidi uingie, ni wewe ujitahidi ujiingize, ni wewe uondoe chochote ambacho kinaweza kuzuia usipokee majira, chochote ambacho chaweza sababisha hali yako iendelee, mwambie Bwana kisipate nafasi. Sema amen. Na ndio maana Mungu amekuleta usiku wa leo.
Amen.
Na nataka haya majira, nataka nikupe kama sababu ni majira ya kuingia. Nataka nikupe muda. Utaenda mbele za Bwana, utamwanga moyo wako mbele, utamimina moyo wako mbele za Bwana. Na mwambie Bwana anything, sababu mambo mengi ambayo husababisha watu kukwama ni dhambi. Anything ambayo inazuia Bwana itakasa. Na hata kama ni wale ambao walitangulia baba zetu na babu zetu na hawa huko, Bwana tusamehe, na hiyo majira imekwisha. Na kisha utangazie majira yako mambo majira mapya. Sema amen.
Amen.
Utangaze haya majira chochote, any kind of wilderness, uiambie miaka yake 40 imekwisha. Any kind of pain, uiambie majira yake imekwisha. Hao watu they suffered. Yule ambaye wengine 60 years ama 59, wengine 40, wengine 38, wengine 39. What they suffered for not good reasons for them, kutokana na wao, kulingana na wao. Lakini wakati majira ilikwisha, ilikuwa ni new chapter. Na mimi nasema ni new chapter imefunguka leo kwa maisha yako.
Amen.
Nasema new chapter imefunguka leo kwa maisha yako.
Amen.
Mambo ambayo ulingojea miaka na miaka na miaka na miaka ikakataa, itawezekana. Mambo umengojea hata zaidi ya miaka 60 itawezekana. Mambo ambayo umengojea zaidi ya miaka 40, usiku wake ama asubuhi yake imefika, itendeke kwa maisha yako.
Amen.
Na mimi nakupa hiyo nafasi. Wewe mbele za Bwana, anza kuyakumbuka, umwambie haya Bwana, nimengojea. Haya nimepigana nayo miaka ikakaa iwezekani. Haya majira utakuwa na ushuhuda. Na Mungu akisema neno lake anaifuatilia, analitimiza. Na mimi nataka nikupe muda. Ukipokea ile neno, what do you do with it? Mix it with faith. How? You mix the word with faith kupitia kuomba. Tulifundishwa faith and prayer. Papa alisema ulimi wetu ndio mixer. Wangapi wanajua mixer? Mixer. Moja ni gani hiyo? Mixer ni gani? Hiyo iko juu. Hiyo iko juu ni mixer. Okay, acha nikueleze, hii inaweza kuwa complicated. Acha nikueleze vile inafanya. Ukienda wale watu wanajenga, kuna kitu inazungukanga hivi. Inakaa nini? Nyungu, inakaa poti. Wangapi wanajua hiyo? Sasa hiyo kuna kitu iko pale, ikiwekwa simiti na mchanga inafanyana, ina mix, si ndio? Sinachanganya. Sasa ikichanganya, hiyo ndio mix, hiyo ndio nini the real sasa. Ile ambayo nitakushika. Wakati unachanganya ile neno umesikia na wakati unaiomba, ulimi wako unaichanganya. You mix the word with faith by praying the word to God. Na kuomba kwa imani na kumwambia Bwana, nimetambua.
Sikia, naweza nikakuonyesha neno, lakini wewe ndio unajua hayo mambo ambayo umepambana nao miaka. Wewe ndio unajua haya ambayo umefuata watu wa kwenu miaka. Wewe ndio unajua, na wewe ndiye Bwana amepea opportunity. Mungu akukupea opportunity si yako na wewe, ni yako na watu wa jamii yako yote, extended, wale ambao unaweza ona wakakumbuka. Sema amen. Kwa hiyo hao wote unaenda kuomba na kuombea na kufungua ukurasa mpya. Sema amen.
Amen.
Neno ikija ni wewe unajua ni wapi ambao Mungu nasema lazima huu my wilderness in this area to end. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa asubuhi ya leo.
Baba, kwa jina la Yesu. Nakushukuru kwa asubuhi ya leo.
Asante kwa siku mpya.
Asante kwa siku mpya.
Asante kwa kunenea Bwana kwamba miaka 40 ya masumbufu yangu imefika kikomo, ya mahangaiko imefika kikomo, kwamba ni kurasa mpya Bwana ikatendeka kwa maisha yangu.
Asante kwa
Sema kutoka leo, naomba kilio chote kikaisha kwa maisha yangu. Mahali Bwana pengine nilikosea, unisamehe na tubu kwa niaba ya wazazi wangu na babu zangu na nyanya zangu, wote ambao ni wa ukoo wangu. Bwana ukatusamehe na utuondolee kila uovu, utuondolee kila jangwa, utuondolee kila hukumu kwa jina la Yesu Kristo. Sema haya majira Bwana, jambo jipya likatendeke, ukurasa mpya ukafunguke kwa maisha yangu, kwa jamii yangu, kwa wote ambao wanaitanishwa nami kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo nikiomba Bwana unitie mafuta mabichi ili nikaombe kupokea matokeo kwa jina la Yesu Kristo. Basi inua sauti yako, enda mbele za Bwana, umwambie Bwana asante kwa ukurasa mpya, umwambie Bwana yale ambayo unasikia kwa moyo wako. Anza kuangalia ni mambo gani ambayo lazima yafike kikomo kwa maisha yako, na uanze kuyaomba mbele za Bwana, uanze kuyapeleka mbele za Bwana, yafike kikomo, yale ya kufunguka yafunguke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, maya kula badosa katili ya ndani ya uzakili ya badosa ya lalala ya uzakani ya bakula ba mayo kokoro ya lalala mauzakili pakatakata mauzakula lolobo saya la badosa. Every oh God of my life that we need, I pray in the mighty name of Jesus. Let God shine in our lives. I pray.